Kabisa mpenzi mtazamaji, 42 minutes past 9 a.m. East African time, right here from Nairobi, Kenyatta University. You've heard the VC of Kenyatta University, Professor Paul Wainaina, talking about the future and how it looks, its boldness, its beautifulness when it has inclusivity and technology in it. That was the opening of the KU Culture Week. Remember, this year, 2025, Kenyatta University is celebrating 40 years of transforming higher education and enhancing lives. That is why even the Culture Week theme bado imekwamilia hapo kwa KU at 40, culture bridging the past and the future through inclusivity and technology. Show hii inaisha na the dual team. Ilianza na mapacha, pacha moja hakukuja, but saa hii niko na vijana wenye nilibaptize like Kirinyaga Twin Stars, Mark and Frank, performing live on Art and Culture Monday. Tuanze na kutoa hizo nyoka pangoni, guys.
Nilidhani nitaangamia, tabu zilinizidi. Hey, katika masononeko nikamlilia Bwana. Oh, kwani ngome tumaini ni mwamba wa wokovu. Nitamwinua, nitamsifu, ndiye Mwokozi, ni Alfa na Omega. Jina lako ni Jehova, Jehova, Jehova. Wewe ndiwe Bwana, Bwana, Bwana. Tunakupa mamlaka, mamlaka, mamlaka milele.
Milele na milele. Hawa mapacha wanampa Mungu baraka milele na milele. Guys from Kirinyaga, nianze na wewe. Good morning.
Good morning to you too.
Uko aje?
Niko fiti.
Nataka tusalimia hawa wasee. Manze mmefanya kazi fiti sana. You know, it's always a challenge kuimba a cappella when kwanza ni watu wawili na hamjapiga hiyo rehearsal. It's a good job. Nataka mjiintroduce. Msipeane venye mnatambulikanaga, msituonyeshe tunajuaga oje huyu ndio Mark, and frankly speaking huyu ndio Frank. Just introduce yourself.
Okay, my name is Mark Mwangi. Obviously a first year student at Kenyatta University, Bachelor of Education. I'm doing a combination of music and Kiswahili.
Music and Kiswahili. Sasa wewe tutakuuliza zile maswali tulikuwa tunauliza kina Gregory Griffiths. Juu wewe tunajua utawafunza hiyo Kiswahili. Yaani utawafunza hadi music in Kiswahili, guys.
Muziki also.
I'm a lover of Swahili. So hapo iko fiti. Na huyu mzee?
My name is Frank Mwaniki. A student of Kenyatta University. I'm also pursuing Bachelor of Education Arts, a combination of music and Kiswahili. And I thank God to be here, definitely.
Hamtaki kuenda separate? Sasa mkirevise mna revise pamoja, mkiimba mnaimba pamoja, hairstyle pamoja.
Why not? Why not?
Je. Let's talk about music. Nimeonaona twins wakiimba, but they are not many. At least saizi kuna Amos and Josh. Na wale pia si twins. You guys, ni wapi hapa hivi mahali mmekaa mkaona Mwaniki, Mwangi, tunaweza imba?
Okay, for us, music has been a part of our lives for the longest time. So since tuko wadogo, the usual Wadogo, let's say 6, 7 years.
Wadogo ni kama miaka ngapi hivi? 6, yeah, 6, 7.
Tumeshinda tukiimba church. Mostly, actually, we've grown musically through church.
Sunday school mkitokea mlikuwa mnajiintroduce mnaimba pamoja?
Hapo, my name is Mark Mwangi and I have a song.
Alafu mwingine anachukulia.
Na tunaimba tu.
Si mlikuwa mnawa confuse time ya sadaka.
Lakini si ni wazuri, tulitoa.
Nyinyi wazuri.
Si tulitoa
So Frank, I won't ask you how it feels being around your brother because that's all you know.
Yeah. He's part of, he's my life.
He's part of you, yeah. But how do you relate socially? Like wewe uko na maisha yako obviously, uko fresh sitaongea kuhusu madem, but mademu anaweza kuja. Making sure aje you're not confused?
Basically we have very different personalities.
Personalities ni tofauti
Very.
Sana.
So at times utapata huyu ananyamaza sana, afu mi niongee sana, ama upate ninyamaze sana, huyu aongee sana.
Wait, ngoja.
But again,
Your extrovert na introvert inaingiaga na ya huyu mwingine iko aje?
yeah.
Kuna period huyu anaweza kuwa ako so extroverted, huyu mwingine ako ametulia.
Basically, yeah. So utapata in many audiences, naweza pata kwa mfano kama niko extroverted, he'll be introverted. But if he's extroverted, I'll be introverted.
Automatically. Nyinyi kama mashini.
Automatically. In a click.
Wakisema culture bridging the past and the future through inclusivity and technology, nyinyi technology.
We are that bridge now.
Yeah, sasa,
In fact, juu nyinyi technology binadamu, mko hapo inclusivity
Tuko hapo sasa.
tuko hapo ndani.
kabisa. So mnatoka wapi bro?
We come from Kirinyaga County.
Nauliza hivyo ndo mseme kwenye mmesomea high school.
Okay, so we come from Kirinyaga County. We went to high school, tulienda Kagumo High School. Shout out to Dr. Mwirigi. He really helped us grow our talent. So obviously participating in music festivals and anything musically rather, because we also did music in high school and we also wanted to pursue it even here. So when we came to KU, also one goal was doing music to the fullest that we can.
Mimi, I'm telling you that that future is bright.
So
If there is a university that is best in nurturing arts courses, it's Kenyatta University.
Amen.
Music festival yenye imetoka, mliona awards ngapi KU ilibeba?
Hey.
Talk about it mzee.
Okay, I have been following up. I can't even remember the exact number, but personally for us, something that also attracted us was the excellence that we got to see Kenyatta carry itself with.
Yeah.
So basically, nikisikia mambo na inclusivity, I know that it's something guaranteed, actually.
I don't know what will happen. I don't know kama Boni anaweza enda knock knock hiyo milango, but such faces could do an amazing work on the 58th graduation ya Kenyatta University. We look for that chance and perform hiyo day mazee, si ndio?
Yeah,
One more time na
Thank you so much.
definitely.
itakuwa kubwa tena zaidi. I'll try. Naongea na Boni ndo tusukume sukume tuone vile iko. Now you are students of music and you have 4 years and you've heard something that whatever we learn in Kenyatta University mostly hatusomi ndio tujisaidie sisi.
Thank you.
It's for our communities back at home. That's why hii show iko imejikita kwa SDG number 11, whereby we are looking at youth creativity, like what you are doing in now creating sustainable cities and communities.
Definitely.
Juu in the spirit of devolution, Kerugoya siku moja itakuwa nini, kutu zishaanza kuwa kubwa, Nice Digital ishaanza kuwa kubwa, Waiguru amesema ni kubwa, hata hataki kuenda home, anataka akuwe senator.
I know, sana.
So in future mnafaa kurudi huko home mfanye vitu mingi. Mmejipanga aje for those 4 years or project zenyu zinakaaje?
Basically, first of all, I would say that, first of all, we are implementing structures, building systems and structures to ensure consistency with our art. TikTok videos, kidogo kidogo, Instagram, pale pale. First of all, exactly, gaining that audience, building that audience, and again, building on your integrity and trust with the people.
Visibility.
That now when you get to the people, now you are able to act, it's a familiar face, yani. You can be able to approach them and again also be able to address the needs also concerning matters of creativity. Mfano sisi tuko Mwea saa hii kwa mfano. So basically getting now through the privilege of interaction and influence, getting now to the pillars of leadership and getting to speak with them concerning such matters and seeing on how we can actually now take it forward, now going back to the drawing board and seeing whatever we can do.
Ay, mazeke hiyo ni kubwa. Huyo ni fresha anaongea hivyo. Mngojea akifika third year. You've talked so much about building structures and to ensure you have that sustainability even in future. Kuna possibility that maybe you could adapt a name for the group badala ya kila time kuwa Mark and Frank, Sometimes last week niliwaita Kirinyaga Twins. Leo ndo nimekam nikaona hadi idea ya Double M from Mark Mwangi to Mwaniki and all that. Mmejipangaje hapo hivyo, Mark?
Okay, in terms of looking for a name, we've never been really fond of a stage name, but then as time goes on, we will have to look for one because we have to have a way to identify ourselves towards the people and towards the audience we are looking for. So mostly, I think it will be rather gospel oriented
Gospel oriented.
Exactly.
because for us, We are really ministers.
We are ministers, actually. It's not Marx.
So for us, it's not mainly about us. It's mainly about Him who gave us the talent.
Kama kuna mtu ako happy leo sio mimi pekee, ni hadi Mungu. Mungu alipoteza jamaa alikuwa anaitwa Lucifer.
Definitely.
Lucifer alikuwa anapiga. But saizi ako na twins.
Ah, wanataka kujiinua akili.
Saizi ako na twins. These are ministers. So ladies and gentlemen, nataka niache hawa wasee wakipiga ngoma yao ya mwisho. Tell them about Solo Night, what you performed and the results kwanza before niwaambie chenye nataka kuambia.
In Solo Night, we performed a song by Joel Lwaga called Mimi Ni Waju. We came second place in African covers. The song mainly is a message towards people, telling them that the song speaks for itself. Mimi ni waju.
We are not of this world, as the Bible says.
We are not of this world, but we are rather of Him.
Okay.
So in whatever that we do, in however that we sing, sort of through the trials and tribulations and everything else that we may go through, we are not of us, we are of Him.
Kabisa. Mimi ni waju. Ladies and gentlemen, that is the song, the duel from Kirinyaga, the Kirinyaga Twin Stars, Mark and Frank, Double M, Mark Mwangi and Mwaniki will be performing. Wakimaliza, wao ndo wanamaliza. But nikupe calendar of events, the Queens at 10. Maze, kama wewe ni mtu ambaye unapenda poetry, mtu anapenda that kind of vibe, urban vibe, Spontaneous the Poet, ana celebrate a decade, 10 years of being in arts, 10 years of revolutionary poetry, 10 years of love poetry, 10 years of social impact in the world of art and talent. Kumbuka siku ya leo, we have tied our show Art and Culture Monday on SDG number 11, where youth creativity is creating sustainable cities and communities. That is why nataka kukaribisha katika hii event ya Queens at 10. Ni event ya Spontaneous the Poet, na tickets ya Golden Throne VIP hii inakuja na merchandise ya Queens herself, it's 4000. Alafu kuna ingine ya Royalty Court VVIP, hii inakuja na a banquet ya VIP na iko na gift hamper, hiyo ni 8K. Kutakuwa na wasanii wengi tena zaidi ambao watakuwa wakimzindikisha Spontaneous the Poet. Naongea kuhusu watu kama vile Shiki Kanya, STL ya Mumo, Liboy Kenya, Dina. Kama Liboy atakuwa, definitely you know Komora Ayub will be playing. Tuko na Afbri Designs, tuko na Mary Were, na vile vile tuko na nani? Na vile vile tuko na Spontaneous the Poet herself. Hii show haitakuwa show ya poetry pekee, juu kutakuwa na music, both alive or performed music, kutakuwa na dancers pale hivyo, an exhibition. So if you are an artist, namaanisha kuhusu kuchora, kuimba na kudance, make sure unatokea hii shughuli. Itakuwa ni Sunday 14th December. Sunday hii inakuja 14th December from 4 p.m. to 5 p.m. at the Kenya National Theatre. From 4 p.m. to 9 p.m. at the Kenya National Theatre. Ladies and gentlemen, nataka nimalize hii show by kuonyesha kwamba pia wewe ni wa juu. Mimi naitwa Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 Luteni Kanali. Nasema asante kwa kila mtu amefanikisha makala ya Art and Culture hii leo, ikiwemo Ben na Jess on the camera, ikiwemo Val na vile vile mwelekezi na vile vile producer au mzalishi wa kipindi Boniface Odhiambo Otieno. Until next time, manze, nakuambia Feliz Navidad. Enjoy your Christmas, enjoy your Jamhuri Day that is coming. And in that special, ladies and gentlemen, we are closing the show with Mark and Frank performing Wewe. Hapana, sio wewe. Mimi ni wa juu. Kama unataka kuwa wa juu pia wewe, jiite wewe. Twende kazi guys.
Kuna wakati wa giza, mbele Sioni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha.
Hey, katikati ya maswali, oh, nasikia sauti ndani, yeah, imebeba ujasiri, oh, ikinitaka nikiri, ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa